Kwa sasa huku zikiwa zimeisha siku 1,000 tangu rais wa nchi ya Kenya William Samoei Ruto kuingia mamlakani, sasa wengi wamekuwa wakijiuliza amefanya nini, ama tu amekuwa akitupa promise after promise after promise mpaka Wakenya wakaanza kusema one term. Lakini Mr. Ruto mwenyewe amejitokeza na kuweza kueleza kwamba ako na barua ama ako na ile program ambayo amekuwa akifanya for those 1000 days, akisema kwamba kumekuwa na mashida hapa nchini Kenya na pia the economy haijakuwa ikirun vizuri, kitu ambacho amekuwa akishughulikia na amesaidia katika kukua kwa uchumi wa nchi ya Kenya, akisema amesaidia dola kushuka, amesaidia mambo na afya na mambo kadha wa kadha ambayo anasema kama rais amehakikisha kwamba yamekuwa sawa sawa.
I can account for every day of the 1000 days. Nini imefanyika hii nchi? Kwanza nimefika hapa na nyinyi mnajua. Baada ya COVID mambo ilienda segemnege, ile inasemekana. Matatizo, dola ikapanda, kitu inaitwa inflation ilikuwa imefika pale 9.6% in 2022. Dola ndio ile ilikuwa imesukuma mpaka 167, 165. Pesa ya kigeni ile inaitwa foreign exchange ilikuwa imeteremka chini mpaka 2.5 months of import cover. I had to make very difficult decisions to stop Kenya from defaulting on its foreign obligations. But you know, the good news, friends, is that those decisions we made as a country to stop Kenya from defaulting, today we are reaping the benefit. Ile inflation ilikuwa 9.6, sasa iko 3.8. Ile dola tulikuwa naye ya foreign exchange ilikuwa between 5 and $6 billion. We now have $10.3 billion.